Tatizo wameliongelea sana kitu kimoja ambacho sio kweli, kwa ni kama nimeshazoea. But all in all, kwa nini wasikae pia siku wakajiuliza kwamba what if watu wanaomzunguka ndio hawana discipline ya kazi yake? Kwa sababu hata niwe najua vipi, nahitaji pia watu sahihi. Na watu wengi sana ambao mimi nimekuwa nikikutana nao ni watu ambao wanakuwa wana tamaa tu na njaa ya kupiga kwa sababu kufanya kazi na mimi na kunifikisha pale ambapo mashabiki wanataka mimi nifike au wanione, lazima uweke muda wako, lazima uweke userious wako na moyo wako wote. Sasa sio wote, watu wanapenda tu kuona vitu vikiwepo na mtu anajua huyu si ana sauti yake tu inambeba inatosha. Lakini kuna vitu vingine pia ambavyo lazima tufocus navyo kwa ajili ya kutufanya tufike kule tunakotaka kufika. Loyalty ni muhimu sana, trust, kusaidiana, kujitoa yani fully. Usichukulie kwamba huyu mwingine anakuja na anasema ngoja nikafanye kazi na Ruby, lakini anakuja kwa kubip like aende akahakikisha yale maneno ambayo amekuwa akiyasikia. Hauwezi ukafocus na kufika mbali na mimi kwa sababu tayari since day one haukuja fully.
Ulikuwa una mategemeo yako.
Ulikuwa una mategemeo yako ambayo ni negative kwa namna moja au nyingine. Lakini nashukuru Mungu kwa watu ambao niko nao sasa hivi, ni watu ambao wananionyesha moyo wa hata mimi mwenyewe kutaka kuendelea, kwa sababu kuna watu wengine unakutana nao wanakukatisha tamaa, unaona let me do it because I just love singing. Like ndio maana naonekana labda nipo kama sipo ni vipi, kwa sababu na mimi nakutana na watu ambao hawako serious, nakutana na watu ambao wanarudisha watu nyuma, lakini namshukuru Mungu, Mungu ana sababu za mimi kunipitisha huko kote. Ukisikia nimekufa usiweke msiba, ila sherekea kwa sababu una roho mbaya, we mbaya. Marafiki wawili wawili, nawe mpenzi wangu umeniacha mpweke. Baridie, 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 abogabela. Mimi sio single mother, mimi ni independent parent.
You know what I'm saying?
You know what I'm saying? Yeah, and masuala ya mapenzi, mimi nadhani huu sio wakati wake kuyazungumzia kwa sababu watu wamefocus sana na mimi kwenye swala la kazi, watu wanataka kuona kazi, kwa hiyo nisingependa kuwahamisha wala kuwachanganya.